Chagal Kazuri Amo kutoka Kazuri Media, and leo nipo maeneo ya Kenya, Mombasa, and nipo kwenye event na amazing amazing person, amazing media personality, yani mtu mmoja, yani ana roho safi sana, anapendeza, ako na will sana, yani kila kitu, vijana wengi, yani anawahimiza sana. The amazing amazing Jalas, mbunge mtarajiwa wa Lang'ata, tokea wapi? Nchini Kenya, na yupo Mombasa. Heavy J baba.
Niambie mama, vipi?
Salama.
Umewaka kuwaka, nipe raha mama.
Wacha. Lao nayo wewe ndio umetupa sisi hapa.
Ah, niambie.
Nafurahi sana kuwepo hapa.
Ehe.
Ya, na ni amazing sana kukuona.
Mimi mwenyewe nimefurahi kukuona na kuwatch kwenye YouTube.
Yes. Ehe.
Kazi nzuri unaifanya.
Asante sana.
Asante.
Okay. Nimeona umekuja kumsupport Kamene Goro kwenye hii event ambayo ameanza hapa Mombasa.
Ehe. Ehe.
Kwa muda mrefu watu wameona kwamba Mombasa event hazikuwa zikifanya vizuri.
Ehe.
Nini nyinyi imewapa nguvu ya kuanza kufanya event hapa Mombasa?
Tumeanza kuleta utamu tofauti ambao hawakuwa nayo, kwa sababu wengi walikuwa wanaleta event huku hawaulizi wakazi wanataka nini.
Okay.
So sisi tulifanya research tukajua watu wa Mombasa wanataka nini, tukaanza tu. Kamene akaanza kazi, mimi nikamsupport kama ndugu yake. Ndio hii hapa, tuko hapa sasa.
Okay. Kabla mjaleta hizi events Mombasa kuzianzisha, ilibidi nanyi muweze kufanya research ndio muweze kuelewa industry, sio kuingia tu vile vile, sio?
Sasa hatukuingia tu, ibidi tukafanya research, kwa nini event hazifanyi vizuri na ni nini watu wa Mombasa wanahitaji.
Amazing, amazing.
Tulipoijua tu hivi, sisi tukaamua kuleta show kubwa mara 6 kila mwezi, miezi 6 mfululizo hatujakwama.
Okay. Back to back.
Back to back.
Kwa hiyo mligundua nini hicho ambacho mligundua watu wa Mombasa wanakihitaji?
Watu wa Mombasa wanataka sherehe nje, sherehe za nje kwa sababu ya joto.
Okay.
Wanapenda kuwaona madj kutoka mbalimbali, wanapenda wasanii wa kutoka nje kwa sababu wao wa huku wamezoea. Bas, alafu Mombasa pia sasa ni kama Nairobi tu.
Okay.
Mambo mingi social media imebadilisha. Hakuna kitu inafanyika Nairobi haifanyiki Mombasa. Na kama unajua unataka kujua ni mtandao tu. So ikawa tunaileta ile sherehe ya Nairobi Mombasa.
Okay.
Period.
Oh, ndio ile Nairobi wanahitaji sheshe, sio? Amazing sana, amazing. Umezungumza kuhusu wasanii wa nje ambao watu wa Mombasa wanapenda. Kwa hivyo kwenye hii event mmemleta msanii yupi?
Tumewaleta timu ya Soul Generation.
Okay.
Tumeleta Nviiri na Soul.
Okay.
Watu waliulizia sana.
Okay.
Sasa wako hapa leo.
Okay. Na je, kutokea wasanii wa Mombasa yeyote ambaye?
Hata huyu anaongea ni msanii wa Mombasa, Gates.
Okay. Okay.
Alafu tuko na KO, tuko na Masauti, wengi wengi tu wa huku.
Okay. Bwana Jalas, tumeona unagombea ubunge Lang'ata. Na kwa sababu we tayari ni mbunge wa pale.
Sigombei. Ndio.
Aha. Na mimi nakuunga mkono ujue.
Asante.
Kwa sanaa na burudani una mpango upi?
Wow. Kwa kuhakikisha kuwa si vijana tu wa Lang'ata peke yao, lakini kama una talanta basi mbunge wa talanta mwenyewe ashafika, ambaye atasukuma vijana na vipaji zao zote, itakuwa safi sana.
Okay. Okay. Ukisema kwamba sasa ushafika ndio unasukuma talanta. Kumekuwa na tetesi nyingi kwamba ngoma nyingi za Kenya hazichezwi, sio? Na tumeona wamejaribu kupush sana hiyo agenda. Wewe utafanya nini tofauti kufanya kwamba kile ambacho kinatoka kusiwe na hizi tetesi?
Tunajaribu kusukuma ile agenda yake Eric, ile 75%, isipokuwa 75% pia ni kusukuma sana, kwa sababu unajua kila msanii anatamani achezwe nje.
Okay. Okay.
Wasanii wa Kenya wenyewe wanataka wachezwe Tanzania, wachezwe Uganda, wachezwe Nigeria.
Okay.
Sasa huwezi kuwa unabana kule ukataka wao na wakucheze hukwao.
Kweli.
So ni ushirikiano tu. Tungependa kukuwe na ushirikiano kuhusu kushinda mabishano.
Okay.
Unaelewa? Tufanye ma conference, tuanze kuwajulisha ma DJ wa Nigeria. Unamjua huyu Msanii ma DJ wa Tanzania, unamjua huyu msanii anafanya vizuri Kenya, mumeanza kujisukuma, lakini usanii ni biashara. Kila msanii lazima aichukue kama kazi yake, yeye mwenyewe ajisukume.
Kweli.
Kila msanii anatamani achezwe nje ya nchi yake, so wewe jisukume.
Yeye mwenyewe pia aweze kujituma yule msanii.
Yeah.
Jambo lingine nahisi kwamba mziki wa Kenya upo mzuri tu. Sema kwamba Kenya unaweza ukasema kwamba hawana mziki, utasema maalum hii ni mziki wa Kenya. Ila mziki wa Kenya upo tu vizuri, wana need to push kidogo. Sio kwamba haipo. Na nahisi
Sio push, inahitaji Wakenya wasanii wenyewe wajisukume.
Wasanii wenyewe.
Inafika pahali watu wamekusukuma, sasa we pia lazima uichukulie kama biashara, hivyo tu, yeah.
Mwisho wa siku sio talent peke yake. Kwa hiyo kama unaifanya kama talent utabaki kuishia pale pale kuimba.
Kuna wasanii wanaifanya kama business na wako wenye wako kwa industry. Industry ziko nyingi sana.
Okay. Na je, wanaweza wakasema kwamba ndio tunataka tuifanye kama biashara, ila hamna show, hatupewi hizo show, inakuwaje?
Biashara ziko chache. Nani hawapei show?
Wao wenyewe vijana.
Usisubiri kupewa show. Ukiwa unajua wewe ni msanii mzuri, supange yako.
Okay.
Diamond ameweka Wasafi Festival, ndio weka Willy Paul Festival, weka Bahati Festival, watu wataanza kukuheshimu.
Ndio. Kwa hiyo msanii mwisho wa siku unajituma, si kutegemea kwenda studio peke yake au kutegemea uwe na bundles au nini nini.
Ndio kabisa.
Okay, muda unaendelea kuisha. Umemtaja Willy Paul na Bahati.
Yeah.
Umewataja wale na ni wasanii wakubwa sana Kenya na wanaheshimika, na jana Bahati amekuwepo kwenye uzinduzi wa Wasafi Bet Tanzania.
Wasafi Bet, yeah.
Tulipata fursa pia ya kufanya kumhoji kule. Ndio. Wewe unasemaje ukiona vile vitu vinatokea na analikwa kule kwenye matukio kama yale, unasemaje kwa Bahati? Unamwambia nini?
Bahati amejisukuma na naifurahia.
Tofauti.
Ni kitu mzuri kujaribu kutaka kuvuka mpaka. Msanii wote anataka avuke mpaka. Jisukume wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kukwambia, atakaye kuja kukuamsha kwako hayupo.
Okay.
Wacha nikwambie, hakuna kinachojifanya kwa miujiza. Haijawahi kuwa na miujiza siku yote. Kila kitu ambacho kinatokea ni results ya kazi yako.
Bidii.
Ukinunua gari, said, oh, it's a miracle. Oh, si miracle, ulifanya kazi ukainunua gari. Unaelewa?
Kweli.
Hakuna kitu inajifanya kama miujiza. Hakuna miujiza, sijawahi amini kwa miracle.
Hamna nchi yoyote lazima ufanye bidii, usiseme naam.
Unapojisukuma ni matokeo ya kazi yako.
Naam.
Matokeo ya kazi yako ndio ambayo inakuhakikishia kuwa nini, uko umekuwa kazi.
Okay.
Unaelewa?
Na ndio hivyo pia, na naelekea kumaliza, nisichukue muda mrefu sana, najua upo kazi, ndio. Na nimependa kwamba umejituma pia. Nimeona kuna muda umeingia kwenye decks pale unacheza
Huwa najua tu kunini kubadilisha ngoma kidogo, mi si DJ, lakini nilijifundisha kama MC pale, imekuwa neno.
kidogo kidogo. Unasemaje kuhusu tetesi ambazo zinatokea saa hizi, Diana B kuingia kwenye mziki wa kuchana?
Kila mtu ako kazi.
Naam.
Unapo hate yeye analipwa.
Naam.
Tayari ako na 2 million views. Pesa zake zinaingia, we ukiwa bado una type pale ukihate. Usiwahi hate kazi yake mtu mmoja.
Sanaa ni sanaa.
Kila mja ana siku yake.
Yes.
Na mja ako na siku yake, na Mungu ndiye anapenda. Riziki inatafutwa njia zote. Ameamua muziki, wacha jaribu. Ako vizuri.
Ako vizuri, sio? Kila mtu apambane kihali yake, sio? Asante sana Bwana Jalas, nimefurahi kuwa nawe hapa.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Nakupenda.
Asante.
Ningependa uniambie kuoa bibi wa pili. Ungependa wazee wako wanataka ng'ombe ngapi, ng'ombe wangapi, ndoa
Asante sana. Kwanza tunasema ni proposal ama inakuwaje? Naomba uambie wa subscribe.
Subscribe, subscribe, subscribe. My name is Heavy J Baba. Mzee Jalas mwenyewe toka 254. Watu 255. You know how we do. Subscribe to Kazuri Media. Najua mzuri. Jamani, naomba kuhusu ya hapa tu.
Giving it real.
Semo kabla sijamaliza, meli kishatoka usifuate, propela itakugonga kichwa.
Problem. Ushasikia nyingine? Eti meli pale feri nasikiaga kuna siku meli na ndege zilikuja zikapata ajali. Hujaisikiaga?
Meli na ndege zilipata ajali.
I say, nakupa hiyo off camera.
Nenda nifuatilie, utanambia.
Nakupa story. Inshallah.
Wacha nikuongeze nyingine. Hawezi pickpocket mtu aliye uchi. Tembea uchi wepe ma pickpocket.
Kama mna habari, huyu ni comedian pia, sawa?